Rais William Ruto ameahidi kuwa uchunguzi wa ajali ya ndege iliyomuua mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla itawekwa bayana pindi tu itakapokamilika. Rais Ruto akisema kwamba anatarajia uchunguzi wa kina kuhusiana na ajali hiyo ambayo pia iliwaangamiza wanajeshi wengine 9. Rais amesema haya baada ya viongozi wa upinzani kutaka uchunguzi huo kukamilishwa haraka na wananchi kufahamishwa yaliyosababisha kuanguka kwa ndege iliyowabeba maafisa hao huko Elgeyo Marakwet. Nimrod Taabu amekuwa Siaya na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Punde baada ya ajali ya ndege aina ya helikopta ya kijeshi na kutangazwa kwa kifo cha Jenerali Francis Omondi Ogolla, kumekuwa na fununu za hapa na pale kuhusu kiini cha ajali hiyo ambayo pia iliwaua maafisa wengine 9 wa kijeshi. Ajali hiyo ilitokea katika eneo ambalo mara kwa mara limekumbwa na mashambulio ya wizi wa mifugo na mauaji ya watu katika kaunti ya Elgeyo Marakwet. Mabaki ya ndege yakipatikana kwenye eneo ambalo limegeuzwa na kuwa uwanja wa kufanya upatanisho na shughuli za amani miongoni mwa jamii hasimu. Na huku fununu na shauku zikishamiri, Rais William Ruto leo amesisitiza kuwa uchunguzi thabiti wa ajali hiyo unafanywa.
I have full confidence that General Omenda and the team he has appointed to make sure that all details are laid bare on the accident that took away the life of General Ogolla.
Na huku akionekana kuwajibu wakosoaji, Rais Ruto amesema taifa halitashuhudia mauaji ya kisiasa kamwe.
Without any fear of contradiction, there shall never be again extrajudicial killings or political assassinations.
Hapo awali, mwanawe Jenerali Ogolla aliwataka Wakenya kuacha kutoa habari za kupotosha kuhusiana na kifo cha babake.
Let us be sensitive, tafadhali bloggers, watu ya media, mwambie wa bloggers waache mchezo and mention them by name. Lakini hiyo tabia hapana.
Viongozi wa upinzani waliofika hapa pia walimrai rais kuhakikisha uchunguzi unafanywa na yote yaliyojiri kabla na baada ya ajali yawekwe bayana.
When an accident occurs, it's a security issue. There are security concerns which deserve an answer for the nation.
Nduguye Raila Odinga, Oburu Odinga, aliyezungumza kwa niaba ya Raila, alilalama kuwa eneo la Nyanza limewapoteza watu wengi mashuhuri, lakini uchunguzi wa mauaji yao au vifo vyao haukamilishwi.
In this region, we have had many such accidents, and we have also had assassination of leaders from this region. So when such things happen, we are a bit suspicious, not because of anything, but we want to know the truth.
Pazia ya maisha ya Jenerali Francis Ogolla imefungwa leo kwa kuandaliwa mazishi kulingana na mpangilio wa kijeshi, huku familia pia ikitimiza wito wake wa kutaka kupewa maziko yasiokuwa na gharama nyingi nyumbani kwake huko Ng'ia. Siku ya Alhamisi iliyopita, wakati Rais William Ruto akitangaza kifo cha Jenerali Francis Omondi Ogolla, alitangaza kwamba uchunguzi utafanywa kubaini kiini cha ajali ya ndege iliyotokea katika eneo la Elgeyo Marakwet. Na hii leo katika kaunti ya Siaya, Rais William Ruto amethibitisha kwamba uchunguzi utafanywa kikamilifu na zaidi ya yote, matokeo ya uchunguzi yatawekwa bayana kwa umma. Nimrod Taabu nikiripotia Citizen TV kutoka Alego Usonga, kaunti ya Siaya.